Karibu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naitwa Ellen Ngoroi Nasha kutoka Kajiado.
Kutoka?
Kajiado.
Ndio.
Ulikuwa nimekuja leo na iko watoto walikuwa wamekuja jana.
Ndio.
Ushuhuda yangu ni ushuhuda ya kijana yangu.
Ndio.
Mimi nilikuwa nimekuja mpaka huko Kawe.
Ulikuja Kawe?
Kawe. Nimeleta kijana yangu na bado yuko hapa saa hii. Sasa mtumishi, mimi nilikuwa nimekaa siku nyingi sana kama mwaka 15.
Mwana?
15.
Ndio.
Iko na shida. Sasa ilikuwa mimi kwanza nilikuwa nimeumia mwili yangu. Alafu tena nakuja kuona watoto wangu wote umekuwa mabox tu.
Watoto wako wote?
Wote. Iko na watoto 5.
Wote?
Na watoto wote hakuna mtoto anakaa mzuri.
Umesema box yote tu.
Wote nimekuwa mabox.
Kwani?
Sasa
Ha? Ni vichaa?
sio kichaa. Ulikuwa anakunywanga pombe.
Yaani hawana kitu. Aha.
Sasa watu walikuwa wanakunywa pombe. Walikuwa na wasichana wawili na hiyo wasichana wawili na kunywa pombe. Na wakijana ni 3. Ni mmoja tu ndiye akunywi pombe. Lakini wale wengine anakunywanga pombe mpaka sasa anakuwa wajinga. Yule mwingine alikuwa nimeleta hapa, alikuwa anafanya kazi ya serikali. Yeye alikuwa amekunywa pombe mpaka sasa hata macho haoni, mkono sasa hata kuandika hajui kuandika, ofisi haingii. Sasa mpaka mimi nasema mpaka nipeleke wapi? Kwa Kawe. Sababu mimi nilikuwa nimekuona karibu mwaka ya 22.
Uliona mwaka 22.
Kuangalia tu kwa TV.
Okay.
Sasa mimi naangalia kwa TV mpaka nasema lazima niende huko.
Ukaja.
Mpaka niende mahali huyu pastor, mahali yuko, kwa sababu nimeona watu walikuwa anafanyia watu kazi mzuri sana. Na kati hiyo sisi anatoa ushuhuda ya kati hiyo. Sasa sisi alikuwa anaweka maji karibu na TV. Alafu anamwagilia kwa nyumba. Kumwagilia kwa nyumba, asubuhi yake naona nyoka karibu na dirisha ya kitanda yangu.
Nyoka.
Lakini hii nyoka haitembei, amekuwa mjinga.
Haitembei.
Sisi ni kuangalia tu kwa macho.
Yaani hana nguvu tena. Amekuwa mjinga.
Haifanyi chochote. Ni macho tu ndio alikuwa anaangalia tu macho kufanya hivi, lakini haifanyi chochote.
Anaangalia macho tu.
Haya, wakati hiyo sasa alikuwa anatoa hiyo anamwagilia, akaenda. Kwenda naenda kidogo tu anakufa nyoka.
Nyoka bila kumpiga.
Alafu sisi msichana wangu anasema wacha tumwagilie hata hii mapaka, kwa sababu hata hawezi jua hii mapaka
Mapaka
kama ni kitu mbaya. Akamwagilia paka. Paka kutoka tu saa hiyo hiyo akaenda kukufa hapo karibu na taa.
hapo hapo.
Hapo hapo.
Pigia Yesu makofi. Nyinyi mnajua sina maana kila mbwa kila paka ni mbaya.
I don't mean every dog and every cat is bad.
Kuna viumbe adui anaviteka kuvitumia.
There are creatures that the enemy is taking them to use them.
Sasa huwezi kujua ni nini.
Now you might not know what is it.
Nimekutana na watu wengine aliokota tu paka ili akamsaidie panya, kumbe amebeba kitu kingine.
I've met other people. They just pick up a cat to help them with the rat, but he have carried something else.
Sasa maji
Now water, anointing water,
ya upako au silaha za upako,
or the anointing weapon.
unapoelekezwa cha kufanya lazima viteketee kwa jina la Yesu Kristo.
When you are instructed or directed what to do, they must be burnt out in the name of Jesus.
Kama cha kawaida sikitabaki, ila usipige.
If it's normal, it will remain, but don't beat it.
Vitu ambavyo tunaruhusu kupiga ni nyoka.
What we allow to beat it, it's snakes.
Lakini unakuta paka au mbwa, wewe achilia upako.
But if it's a dog or a cat, even many snakes, they die without even being, by releasing anointing water.
Na hata manyoka mengi yanakufa bila hata kupigwa, kuachia tu maji ya upako. Haleluya. Mambo yako yanatendeka kwenye familia za watu. Mama nyoka mjinga akafa.
Na hiyo maji hiyo na nakufa sasa, hiyo nakufa tu karibu. Hata yuko mtoto hapa alikuwa siku hiyo ndio alikuwa yuko pale.
Paka yuko wapi mtoto? Njoo.
Alikuwa nimeleta kwa sababu yeye alikuwa mgonjwa.
Kuja.
Kutoka tu kwa karibu na nyumba akamwona pako alikuwa ametoa damu mdomo, mguu, anaona tu alikuwa amekufa, akakufa kabisa.
Paka amekufa.
Alafu hiyo mwaka akapita.
Sisi kaendelea tu kuangalia, na hiyo maji ilikuwa nimeweka hiyo sio hii ya kuko kwako. Nimemimina tu kwa ndoo yangu na ya nyumbani.
Umechukua tu maji ya nyumbani ukaweka kwenye maombi pale.
Ni kuweka tu TV kuombea. Sasa hiyo ilikuwa nafika. Alafu akati alikuwa anakuja, mimi naangalia tu mpaka anakuja, ngoja nipeleke hii kijana huko. Kwa sababu siku nyingi alikuwa anamwambia twende Kawe.
Kijana yupi?
Akasema siendi. Hiyo kijana ako hapa tu. Na yeye ako pale.
Njoo. Njoo, njoo. Ukamleta kule.
Alafu akati analeta Kawe, yeye akakuja tu kuingia kanisani, akashika na simu. Yeye akatoroka kabisa. Siku ngapi? Siku 5. Sisi nakuja kupata kwa siku ya 6.
Ndio mnampata.
Alikuwa anapata ile siku alikuwa president ya huko kwenye alikuwa huko Kawe. Sisi yuko hapo tu siku hiyo, walikuwa hapo.
Mlikuwa pale.
Sasa siku hiyo alikuwa yeye tu alikuwa hapo saa hiyo, hata mapicha yuko kwa simu.
Ndio huyu njoo. Sasa baada ya kumpata ulileta kwenye maombi.
Alafu akaja anaingia kanisa, akatoroka, akatorokea sisi, akapotea. Sasa yeye akapika na hii majini sijui nini, akapeleka sijui mahali gani, yeye mwenyewe ndio atasema.
Alikuwa mlevi sana.
Alikuwa hata sio mlevi siku hiyo, kwa sababu yeye mbeleni alikuwa mlevi kabisa, mpaka anakuwa mjinga, hakuna kitu anajua, hata hajui kuandika, na ni ofisa ya serikali.
Huko nyuma alikuwa mlevi. Ndio ukamleta pale. Ndio mzee
Alikuwa anafanya kazi ya serikali, alikuwa anaingia huyu.
huyu
Sasa alikuwa mgonjwa, anakuwa mjinga, hata andiki kuandika rating yake hajui, mkono anatetemeka. Na hata sasa kusema kuamka saa 11 yeye anaingia baa kukunywa, na saa ingine anaweza kunywa, anaingia saa 11 mpaka usiku, mpaka kalala hapo kwa kiti tu.
11 anaingia kunywa.
Mpaka saa ingine mimi nilikuwa naona akakuwa mjinga kabisa.
Sasa hivi
Sasa hivi tangu kuleta Kawe, siku hii hata kupita hapo karibu na baa anatapika, anasema sitaki sawa tupita hapa.
anatapika. Pigia Yesu makofi. Nani mtenda miujiza? Aha.
Siku hiyo saa alikuwa anakuja, nilikuwa ameamkia kukula damu la Yesu na mkate ya Yesu.
Mwili wa Yesu.
Alafu akawekelea sisi mkono kesho yake. Tangu siku hiyo, na ni mwezi, si ni mwezi ya 6, hujai kukanyanga ba, hata hataki kukaribia mpaka saa hii.
Huyu
Na kasi yake yeye umerudi kwa ofisi, wametengeneza gari yako ilikuwa imekaa karibu mwaka 10.
gari yake ametengeneza.
Huyu gari yake sasa wamekaa karibu mwaka 10 kwa milango tu wameharibika, yeye hajui. Saa hii sasa ulikuwa mzuri. Na mimi kupigia simu anaweza kupokea simu yangu. Akati ile ya mbele hata hataki kupokea simu yangu, anafunga, sitaki kuongelesha. Na nimesharudi nakuja nyumbani na unaongelesha tu mimi mzuri, na naendelea kwa kazi yake.
Amen. Umefurahi sana.
Nimefurahi sana.
Amen. Brother,
Lakini pia mtume, mama katika kumwaga maji pale nyumbani kwake, alipomwaga maji alitoka kobe.
ndio alitoka Kobe.
Ndiyo. Na baada ya kutoka kobe wakamwagia maji ya upako, picha iko pale media. Akafa.
Maji tu ya upako.
Hiyo siku kutoka Kawe.
Huyo Kobe.
Hiyo siku kutoka Kawe akamwaga kwa hiyo pesa ya buloti maji. Asubuhi saa 5 sijui hiyo hii nini mzee Kobe umetokea wapi?
Aha.
Akatoka tu akataka kuingia kwa nyumba.
Mkamwagia maji.
Watoto walikuwa nimemwagilia maji, akamwagilia maji sasa akaenda tu akafa.
Akafa naye. Sasa niwaulize swali, Kobe anakufaga na maji?
Jambo la pili, hebu sema jambo la pili, mtumishi wa Mungu.
Yesu amekuokoa. Sasa brother, umefurahi?
Nimefurahi sana.
Mama anasema ulikuwa mlevi mpaka gari umeiacha.
Ndio. Gari yangu ilikuwa imekwama, mambo yangu ilikuwa imekwama kabisa.
Ukaiacha hapo.
Ndio nimepark tu, ilikuwa imeharibika, nikaiacha.
Na kazini wewe
Kazini pia mambo ilikuwa imeyumba yumba.
ukawa unaenda kwenye baa na
Ikawa ninaenda sometimes siendi.
baada ya kutoka Kawe kwenye maombi
Mambo yangu ikanyoka, nashukuru Mungu sana.
umeacha pombe.
Nimeacha pombe.
Sasa ukiona pombe unasikiaje?
Sasa siwezi karibia kabisa.
Ha?
Yani sitaki kabisa mambo na pombe.
Hutaki? Pigia Yesu makofi. Yesu amekuokoa na Yesu anakupenda.
Amen.
Simama na imani.
Amen.
Sawa sawa.
Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Amen. Unaishi wapi?
Tunaishi Kajiado.
Kajiado ni wapi? Ni hai.
Naomba watu wasaidiwe maeneo hao. Kama kuna mchungaji yuko hapa anakaa anakuwa kule, ni vizuri sana anakuwa karibu na huduma ya kusaidiwa. Haleluya. Kajiado. Kwa sababu adui anapiga watu maisha ya watu.
Because the enemy is striking people's lives.
Sasa brother, unampenda Mungu sasa?
Nampenda Mungu.
Amen.
Na mtumishi yuko mshipa na mimi nataka kuelezea.
Nini?
Mimi leo ni mgonjwa, hata alikuwa kuanzia mgongo.
Uwe na amani. Leo unapona,
Na kazi yangu ya biashara siku hizi haendi, yanaleta na ni nyingi na haitembei. Na tena iko rafiki yangu mgonjwa nimeleta.
atahudumiwa baadaye. Ndio maana niko hapa.
Haya.
Anataka mpaka alete rafiki zake ahudumiwe.
Na huyu pia masomo yake siku hizi
Atafaulu. Nafungua ufahamu wako, utaenda kufaulu na kufanikiwa. Utaona, sijui kama kuna mchungaji wa Kajiado hapa. Hapo hamna. Haleluya. Naomba utakutana na wahudumu pale, ili kama kutakuwa na mchungaji wa Kajiado wakusaidie, ili usikae mbali na huduma ya kichungaji. Sawa sawa.
Ndio.
Mungu atakusaidia.
Amen.
Amen. Haya, mama Ashe. God bless you. Amen.
biashara yangu itakuwa
Nenda utafanikiwa. Mama yeo amekuja mpaka Kawe.